Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Unaweza kuwa unajiuliza hapo, mtesi ni nani na nitajua vipi kama nina watesi? Kwa maana rahisi, naweza nikakwambia kwamba watesi ni mawakala wa shetani wa kujua ama wa kutokujua, wanaofanya watu wakose kuona ufahari wa baraka na neema ambazo Mwenyezi Mungu amekuwekea kwa kukufanyia hila kwa wazi ama kwa siri. Kwa maana nyingine naweza nikakwambia kwamba watesi ni wale watu wanaoweza kukufanya kwamba wewe usione matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Wanaweza kukufanyia kukufanya ukakata tamaa, wanaweza kukufedhehesha, wanaweza wakakufanya. Watesi watakufanya kwamba uone kile unachokifanya kwako hakina maana, kile unachojaribu kukigusa hakina maana, kile ukijaribu kupiga hatua moja mbili tatu mbele unarudi nyuma. Hao ndo watesi. Kingine tunasema ni heri watesi wa wazi kuliko watesi wa siri. Watesi wa siri ni watesi gani? Ndo hao watesi niliotoka kuwasema hapo mbele. Watesi wa siri ni watesi ambao tayari wanajijua, wao ni mawakala wa shetani. Hao ndio watesi wa siri, kama washirikina, wachawi na mambo mengine mengine. Na watesi wa kutokujijua ni hao watu wanaopenda kufedhehesha wenzao, wanaopenda kukatisha tamaa juu ya kitu unachokifanya au juu ya imani yako ulionayo wewe. Hao ndo watesi wa kutokujijua. Yaani mtu tayari hajijui kama yeye ni wakala wa shetani, ila tu kuna vitu ambavyo vinafanya vitakufanya wewe ukwazike. Hao ndo watesi wa wazi, na hao mara nyingi huwa tunawamudu yani, na kuna baadhi wanawamudu na kuna baadhi hawawezi kuamudu. Ndio maana kama mtu anajikuta una roho nyepesi, hautaweza, unabaki unalia, unabaki unasononeka. Kwa mfano huku mitandaoni naweza nikasema kwamba kuna watesi wale wa kutokujua. Yaani mtu hajijui kama yeye ni mtesi. Mtu unaweza ukaposti zako kivideo kama mimi hivi, labda akaja tu mtu hapo akakomenti tu neno, yaani ili mradi tu yani akufedheheshe, au katika kuongea nikakosea kitu, mtu badala aje tu vizuri akusaishe ni hivi na hivi, atakavyokuja sasa, kama anajua, kama alikuwepo, we mtesi wewe, eh? Hebu ukishajiona tayari una roho ya hivyo, hebu jaribu kumuomba Mungu. Jaribu kumuomba Mungu akuondolee hiyo roho uliyokuwa nayo. Hiyo ni roho ya utesi, hiyo ni roho ya uwakala wa shetani ambao unakutumia wewe, lakini wewe haujui kama unatumika. Nini cha kufanya dhidi ya hawa watesi wanaokuandama? Cha kufanya ni kuzidi kumtanguliza Mungu na neno zaidi dhidi ya watesi wako wote. Mwenyezi Mungu atafungua macho yako, yataona kila baraka na kila neema ambayo ameiandaa juu yako na ambayo ametaka wewe neema hiyo ikufikie na iwe kwako. Kwa cha kufanya, mpendwa mwenzangu, cha kufanya kingine ni kwamba kila uamkapo usiache kuiombea nafsi yako. Iambie nafsi yangu usiiname dhidi ya watesi wangu. Nafsi yangu usiiname dhidi ya mawakala wa shetani. Mawakala wa nini? Mawakala wa shetani. Kwa hiyo naweza kukuambia kwa lugha nyepesi, kuna mtu anaweza kaa na watesi wengi, lakini anasema lakini hajui jinsi gani ya kuomba dhidi ya watesi wake, hajui jinsi ya kujiwekea ulinzi binafsi dhidi ya watesi wake. Saa ingine labda mtu unaweza kuwa na watesi lakini hujui kama una watesi. Lakini pamoja na yote tunahitaji ulinzi, kwa sababu kuna roho chafu zinatusumbua. Watesi ni wengi, ni wengi, ni wengi mno wanaotusumbua. Saa ingine tunaweza hata tusijue kama tunasumbuliwa na watesi. Cha kufanya, kasome Zaburi ya 3. Zaburi ya 3 kila ifikapo asubuhi ama usiku unajiandaa kulala, Zaburi ya 3 iwe ulinzi wako juu ya watesi wako wote. Soma Zaburi ya 3 kujiwekea ulinzi wako wewe. Mungu apambane na watesi wako. Mungu atajua jinsi gani ya kufanya wewe watesi wako wakazidi kukaa mbali na wewe. Kwa hiyo tumtangulize Mungu siku zote kwenye maisha yetu. Bye.